Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, leo nataka nikusogeze kwenye show kubwa kabambe kama hii hapa. Leo niko na mwenye mwingine Elemwami FORCA GAVE, siku hizi wanamuita Komando. Anakuja kabisa kutoka corona iweze kuingia, katoka Bujumbura na kuweza kuja hapa sasa. Nataka leo niweze kukutoa kwenye maconfusion. Basi karibu na kuweza kufuata kipindi cha leo cha Overstar News.
Unatazama Uvira News TV. Asante.
Basi ndugu mtazamaji wa Uvira News TV, nakwambia mimi sijawahi kukuangusha hata siku moja. Siku zote nakuletea vitu ambavyo viko adimu, vitu ambavyo viko kwenye mstari yake. Sasa sikia leo upate kujua peke yako. Anaitwa Elemwami Mr. Gave, lakini najua watu wengi sana mjapata kumfahamu ni nani na anatoka katika familia gani. Leo akwambie peke yake. FORCA GAVE, niko kwako.
Yes mzee, niambie.
Unaweza kutupatia story kidogo, yani briefing ya maisha yako kidogo?
Baba yangu anaitwa Kabwe Kashindi, mama yangu anaitwa Nasango Josephine.
Yeah.
Alibahatika kupata watoto wanane, mimi ni wa sita. Pia vile vile nimetoka kwenye familia ya Kikristo.
Yeah. Hapo yani ndio umevua, yani ni gumzo kubwa sasa hapo. Familia ya Kikristo na ina story kidogo ya Ukristo.
Ya
Sasa imekuwa kwaje ukaja kujikuta katika game ya sanaa hii ambayo inakuwa ni profane?
game. Kwanza kusema uimbaji ni kipaji ambacho kiko ndani, sababu hata baba zetu wadogo nao walikuwa wanaimba, waliimba maorkestra ya Kabambi Tanzania, Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Basi watate yetu waliimba, na sio mimi peke yangu naimba mwetu.
Yeah.
Kakaangu naye alikuwa anafanya gospel, naelewa.
Basa nani?
Pastor Londo anafanya gospel.
Loondo, yeah.
Ava yeye palikuwa Mr. Jacques.
Mr. Jack, yeah.
Tunaomba haki.
Nasikia namuona sana legend wetu wa zamani sana.
Yeah. Sasa unakutana ni kipaji cha ndani, kipaji cha ndani.
Yeah. Kiko ndani.
Sasa ukiniambia wa yuko kwenye familia ya Kikristo lakini ajikuta unafanya muziki ya kidunia, na kwa sielewi juu ya mimi hakuna mtu ananiambiaga kwa kuya imba muziki ya kidunia.
Yep. Na kitu hicho labda kwa wazazi kitu hicho kiliwapa tabu muda gani?
Ya mwanzo ilikuwa shida sana. Juu mwanzo na koma koma hivi niko ma 4e primaire hivi nilikuwa napenda usanii sana. Unaona hivi vitu hivi, unaona hiki kia dawa ya meno hiki huko ndani kinakuwa kinangarangara kama wote.
Yeah. Yeah, mnaona vitu.
Alafu nakata natia masikio na yaza huko kote.
Yeah, nini staili ya nini inaitwa nini?
Eh?
Vipuri.
Na yaza yaza huko kote. Baada hapo nilikuwa naanza kwanza kucheza muziki.
Yep.
Mimi nacheza muziki mimi. Palipo pa chini.
Sasa nakwambia ndugu mtazamaji wa Uvira News TV, hii ni story kabisa, tuko katika story yake, lakini sitokuacha hivi hivi. Nataka nirudi kwake tena atuambie. Basi umepata bahati yako ya kwanza kuona jua ilikuwa tariki gani za mwaka gani, kama uko na kumbukumbu nzuri?
15 août 94.
Yeah. Naam, Bwana FORCA GAVE, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, nikizani umepata kujua story yake, umejua jina lake, unajua jina la wazazi wake, amekwambia hapo awali. FORCA GAVE, tunarudi hapa kati. Kuna track moja fulani imetolewa hapa juzi juzi hapa inaitwa My Corona.
Yeah.
Track hiyo tuliona kabisa ina trendi, imefanya vizuri sana kuna kwa platform yako YouTube pia, na imefanyiwa hata zile nini inaitwa nini, wabinti walikuwa wanaimba hivyo kwenye status nyingi sana, wanafanya challenge na kuweza kuziposti kunako so nani media nyingi sana wameposti kitu hicho.
Asante. Challenge. Yeah.
Na kwako upokezi wa track yako hiyo kwa mashabiki wako umejisikiaje?
Ni kitu ya furaha sana kipindi unafanya kazi afu kinapokelewa, sababu sio mimi tu ndio naimba mzuri. Huwa naimba mzuri kunizidi, lakini mimi naonekana
Yeah. Kuwa uko fresh sana.
wa fresh sana. Ni kitu ya kushukuru Mungu sana, unaona.
Lengo moja kutoka Burundi kuja Kongo ni kwa sababu ya show ambayo inaitwa Mimi Hakuna Mimi Bila Wewe Concert. Tuambie umepangiliaje show zako?
Yeah, kwanza lengo langu mimi kutoka Burundi kuja kuandaa hiyo show, sababu ni muda mrefu nilikuwa siko hapa, na mwingine yangu ilipata matatizo makubwa sana, corona, mafuriko.
Yeah.
Sasa mimi ni kitu kilikuwa kinanitushe sana. Unaona? Yaani mimi nilikuwa vinapita huku, mimi niko nalia na mie kule. Ndapata njia basi na mimi nikie nione mimi. Sasa niko napita naona haikuwa vitu ya blague. Sasa nikasema nifanye nini juu ya hiki kitu? Unaona? Sasa nikaona kwa kitu ambacho Mungu alitupatia Ni kipaji.
Ya kipaji. Ndio.
Kuimba nikaimba sana. Na mimi ndachangia nini?
Okay.
Ifo niandae show ya kusema hakuna mimi bila wewe.
Bila wewe.
Hiyo show naweka wazi.
Yeah.
Natafuta sema objectif ya hiyo show ni kusema kwa hiyo yote ambayo ilipita hapa mimi sikukua.
Corona, mafuriko, nini?
Sikukua. Sina mchango ya kabambi yenyewe naweza nikatia.
Yeah. Nakusikia?
Acha niandae concert niweke hakuna mimi bila wewe na nitie bei rahisi 1500 francs juu wakie kila mtu akuye apate kia kuhudhuria show aparticipe.
Kuparticipate.
Juu ya nini mwe concert nafanya au moins 60%. Ile kidogo ndapata yangu na mimi ndaangalia wasinisiri wangu wa moyo, anasema bwana, mimi nilipata hii mbili, nafika hapa nachukua.
Yeah. Naam, wacha kwanza tupongeze kitu hiki pamoja na wenye kututizama mida kama na hii bwana Gav, ni kitu ambacho sikuwa natarajia kwa sababu wasanii wengi wameshapita hawajafanya kitu kama hiki.
Yo.
Wacha kwanza nipongeze pamoja na mtu ambaye anatutizama mida kama na hii.
Asante.
Unasikia concert, yani ukileta pesa yako pale kwa ile missing ambayo utakuwa umelipia pale, yani ujue kama pale kuna asilimia kwa zile pesa zote kuna asilimia 60 ambayo itakwenda kuangalia wasanii ambao kadri na uwezo ambao atakaokuwa amepata kwa show zake mbili hizo ambazo zipo.
Kweli.
Bwana, tuambie show zako unaandalia wapi na wapi?
Moja itakuwa Nana Beach Kasenga hapa dimanche. Nana Beach hapo tunaanza 14h. Ya pili itakuwa samedi kwa Mwamibantu Kalimabenge le 21. Ingia kitu support.
Ndio, niliona una post kwenye page yako ya Facebook page ukaandika kuwa wale watu wa Mwamibantu, watu wa maeneo ya Kalimabenge huko wasife moyo, maana show mmeitoa kunako ilikuwa sijui kama ilikuwa tarehe gani, alafu mkaipeleka hadi samedi mkairudisha, yani 21.
Le 22 ilikuwa dimanche le 22. Samedi tukairudisha. Ya le 21.
Watu wa Mwamibantu nawaambia nini?
Tunakutana samedi. Tunawasha moto samedi. Mwata kwa mwaisho hata unaka show kama hii. Ndatoka mbinguni na epe.
Yeah. Anakuambia zikuwa atateremka kutoka juu na kushuka chini ili aweze kufanyia vitu ambavyo labda hujawahi kuviona, hujawahi kuvishuhudia hapa katika jiji na tarafa la Uvira. FORCA GAVE, tupigie kapela kidogo ya nyimbo Mafuriko, kwa sababu nyimbo zako zote nyingi sana tuzifurahia, lakini Mafuriko.
Yes. Bado alijaisha janga la corona nayosumbua akili zetu. Leo imekuja mvua kali sana. Eh? Asante sana mzee.
Naam, ndugu wapenzi.
Tutafanya ya mingi dimanche, nachoka sana.
Nafurahi sana kupiga story nawe na kuona kwa mtu fulani amazing sana, mchangamfu, vitu kama hivyo.
Asante.
Alafu kuna kitu ambacho nimepita pita nikakuona kuwa kuna DJ ambaye ni DJ Mwenge, DJ Mwanga. DJ Mwanga ni DJ mkubwa sana East Africa, ndio DJ wa kwanza, na amekuposti kwenye platform yako katika track yako hii mpya ambayo imetolewa hapa, I'm Crying for You.
I'm crying.
Track hiyo kabisa nikaona pia wazalendo wamecomment sana, wazalendo kutoka hapa wamecomment sana kunako track hiyo na wakasupport sana kazi zetu za nyumbani.
Kweli kweli.
Pindi ulipopostiwa pamoja na DJ Mwanga ulijisikiaje kwanza?
Nijisikia faraja sana sababu ni hatua.
Yep.
Ni hatua kuwa kwenye hizo platform, ni hatua kubwa sana. Mimi nijisikia faraja sababu ni kusogeza mziki wetu mbali.
Yep.
Sababu sasa kisi unasema hapo hiyo platform sio platform ya mzani, ni mtu ambaye anafuatiliwa sana.
Maana mle ndani wanapostiwa kina Diamond, kina Jux, wasanii wengi sana.
Ya. Sasa si ni wanani ambao hatuwezi postiwa pale. Na tunafanya kama wao, ni hiyo tu tofauti ya nchi na uwezo, lakini wenyewe wao wanafanya, sisi tunaweza tukafanya.
Nchi.
Sisi tunatakiwa tupige hatua, ndio maana tunafanya hivyo. Ya, tupige hatua, ni furaha sana kabisa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, hapa tunakuja sasa. Hapa nirudi kwake ili nimuulize swali ngapi sita hivi za kizushi, hapo tuweze kabisa kukutoa katika zile stress, yani skendo zote ambazo zilikuwa zipo, sijui eti walisema, sijui alisema hapana. Leo nataka kuja kutoa katika maconfusion, yeye mwenyewe pekee yake atatamka kwa mdomo wake. Bwana FORCA GAVE, baada ya mwezi mmoja baada ya mafuriko, kabla ya corona kuingia lockdown, kulisemeka na habari, kuna gazeti limoja la nyumbani laitwa News Home Magazine iliweza kutangaza kuwa wewe na Snake G mna beef fulani.
Niambie. Snake G na bifu.
Nimekuchukulia ndio?
Mimi sina bifu na mtu. Siwezi kuwa na bifu. Why nitie bifu na Snake G?
Wanaandika hivi. Kichwa kia maneno ilikuwa ni vita kali kati ya Snake G pamoja na Mr. Gav.
Kwa sababu kisa gani? Inasemekana kuwa jamaa amechezesha demo wako ambaye alikuwa ni ex wako katika clip yake. Kitu hicho kikauma sana vijembe, hata kwenye status YouTube pamoja status WhatsApp tulikuwa tukiona vijembe hivyo.
Alafu ndo nikaweka bifu.
Ndio ilikuwa beef. Mimi naona hivyo kuwa
Ni wao ndo wameweka bifu na sio bifu atafuta kiki.
naam, tumeshafanya takriban interviews zinafika hata 20 hivi. Tulifanya na Brianna, tukafanya na Ashilian and the Sugar Boy, tukafanya pia na King Knife.
Okay.
Wasanii wote ukiuliza ni msanii yupi ambaye unaweza kumpatia tuzo hapa katika jiji la Uvira katika ufanyaji kazi wake vizuri, wote wanasema FORCA GAVE.
Yeah.
Wakati wanapokuwa wanafanya kwenye platform ya Uvira News TV hivyo, kwako unakuwa unajisikia faraja gani?
Ni faraja kubwa na ni bahati kama kisi nilikwambia mwanzo. Haiko mimi peke naimba.
Yep.
Kwa naimba kunishinda kiwa wananipatia mimi. Ni bahati. Na ingine naweza nikasema na ni wakati. Yaani wanaona hii muda nilingana merite mie tu.
Kitu gani ambacho watu wenye kutazama mida kama na hiyo wakifahamu kutoka kwako?
Gave mtu mzuri sana.
Yeah.
Hicho ndio ambacho hawafahamu kutoka kwangu. Mpole, mwenye heshima, mcheshi, napenda kucheka sana. Napenda kufurahi.
Ni msanii gani hapa jijini Uvira wakikwambia badilishe style ya kuimba unaweza kumwambia badilishe? Kama alikuwa ni mwana hip hop, aache hip hop aanze kuimba R&B. Kama alikuwa ni mwana R&B, umwambie aache R&B aanze kuimba hip hop.
One Bizo aache hip hop, haimbe.
Afanye R&B.
Yeah. Kwa wana hip hop wengine siwezi, sababu wote ni hip hop ndio ugonjwa wao.
So that
Yeah. Wote juu kimwambia nifanyie chorus, note itakuwa ni hivi, inapanda inashuka, inapanda inashuka, hawana hata idea.
inapanda, inashuka. FORCA GAVE, tuambie ni mwanamke gani uzependa uishi naye katika maisha yako?
Niambie. Mkorofi,
Mwanamke gani ambaye ukiishi naye utajivunia, utajisikia uko katika hali mojawapo faraja?
mkarimu, mvumilivu,
Yeah.
pia na heshima pia, mwenye heshima.
Tungaliki naye Ele Mwami, mwite Mr. Gave FORCA GAVE, le mwenye mwingine anajiita hivyo.
Le mwenye mwingine, komando wa Bajili,
Leo nakufikishia chombo kubwa sana. Unasikia jina mpya anaitwa Komando Babajili.
Baba Jili.
Mzee wa kazi, waambie watu ambao bado wanakutafuta tafuta hawajapata vitu vyako, wanaweza kupataje kupitia platform zako zote ambazo tayari umeshakuwa?
Mzee. Kazi zetu tunaziweka sana YouTube, unaandika Mr.
Yeah.
Gave Forsa Officiel, hapo unanipata. Tuko vile vile Spotify,
Spotify, yeah.
Apple Music, zile platform kubwa kubwa tupo. So hapa tutaingia Boomplay, tunatengeneza mambo yawe sawa.
Yeah.
Page yangu ya Facebook ni Mr. Gave, Instagram ni Mr. Gave Forsa. Hapo mtakuwa mnapata actualite zangu, nikifanya kitu mnapata. Pia ukitafuta YouTube usikose kujiabone, subscribe kunako channel yangu ili uwe unapata kazi mpya. Juu tunaokea Uvira, lakini tuko na manyimbo tutaachia, na tuko hapa tu Uvira tunafunga mikono.
Asante sana kwa siku ya leo, tunashukuru sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wenye kutufuata mida kama hii.
Endeleeni kunisapoti. Hakuna mimi bila wao na hakuna wao bila mimi.
Yeah.
Sote ni wamoja. Tuwe na mapendo, tupendane.
Asante sana FORCA GAVE kuitikia wito wa Uvira News TV.
Asante.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, ni hapa ndipo ambapo tumefika mwisho wa interview kunako kipindi kipendelevu hiki cha Overstar News, kipindi ambacho kinacholetwa kwenu nami Abubakar Kashindi Kamwanya Machapaka Hazeki. Nitoe shukrani za dhati kwake Moses Majaga Yope, pia nitoe shukrani za dhati kwake Mandela Mafioso Rokubita kwa sauti nzuri mliosikia na kuisikia hapo imetoka vizuri. Ni kumtolea shukrani ambaye anaitwa ni Jeremiah, na niweze kutoa big up kwake ambaye anaitwa Fikiri Filipe akiwa maeneo ya Uganda kwa sasa hivi, na kwambia chao na bye, sijawahi kukuangusha, mimi ndo yule kila siku, na kesho labda Mungu atoe pumzi yangu.
Tazama Uvira News TV. Asante.